Yes, oleta kabisa into Dozen King Simba nyikani mtakungata na kupoleza mzee wa vyeda. Kabla yote mwanangu, unapo subscribe, comment na kulike, mambo taenda kwenda vyeda kabisa, enda kwenda oleta. Mimi nasemaje? Ni vyeda vyeda, ni konki, ni master kabisa. Mimi nasema na wewe ambao unanisikiza time hii, mimi nakupenda sana wewe shabiki yangu ambaye unasema Dozen, hebu nitakuombea kidogo. Mimi nasemaje? Sikuache vivi, lazima nikuletee umbea heavy kabisa, umbea konki bwana. Leo bwana kime happen nini huko mitandaoni? Basi tulia hapo hapo katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Ukitaka umbea konki kabisa, subscribe, comment na kulike ili mambo yote yaweze kuwa yente yente, yaweze kuwa video kabisa. Wanangu, nadhani mnamtambua msanii Linah, msanii ambaye amepotea kwa kasi kabisa, kama siku kadhaa hivi hajatoa ngoma yoyote ambayo imeruka kwenye radio wala TV yoyote ile. Leo bwana Linah amevunja ukimya na kusema baada ya siku 1016 kukaa kimya bila kuachia ngoma yoyote, leo hii bwana amesema ataachia ngoma mbili kwa mpigo ili mashabiki zake walikuwa wamemisi sana waweze kupata flavor kali toka kwake Linah. Na enjoy sana kusikiza mziki mzuri toka kwa Linah, mziki ambao una happen kwenye masikio bwana. Ukizungumzia Linah unamzungumzia msanii mmoja wa kike ambaye anafanya mziki mzuri. Ukiacha ile ngoma yake na Dogo Janja ambaye alipita vizuri sana, na hii ndio ngoma yake ya mwisho bwana. Alifanya ngoma Dogo Janja naye alisugua kinyama, yani alifanya ile konki, alifanya ile master, alifanya viada kabisa, alifanya lighter. Mimi nikasema yes, huyu ndio msanii wa kike ambaye tunamhitaji Tanzania. Ni msanii ambaye anafanya vizuri, ana happen mpaka unasema bwana huyu tusimwache, huyu tumsupport bwana. Kwa hiyo mashabiki wa Linah mmeambiwa kabisa kwamba kinachokuja kidili hapo mbele inakuwa ni koki, inakuwa ni masa, inakuwa ni vyede kabisa. Kuna ngoma ambayo inatoka leo ama kesho, yani leo hii ama kesho, ambazo anacheka pamoja zote mbili kwa ajili ya wapenzi wake ambao wa burudani kutoka kwa Linah kabisa. Najua unampenda Linah bwana, basi wewe mpenzi wake Linah ambaye unapenda kusikiza muziki mzuri kutoka kwa Linah, yeye kabisa amesema hakuache veve, lazima aseme na wewe, lazima ambaye jina wewe amesema afurahi na wewe kwa sababu muziki mzuri unatoka kwake yeye, utadedicate kwako wewe mwanangu. Mwanangu wa faida kabisa. Okay. Linah baada ya kukaa muda mrefu bila kuachia ngoma yoyote, maana tulizoea kwamba Linah anapokuwa tayari anataka ana ujauzito ndipo anakaa kimya muda mrefu kutokana na kujipanga kwa swala la uzazi. Kama alipopata ujauzito kipindi cha nyuma alikaa kimya kipindi kama cha mwaka, miaka miwili au miaka miwili na nusu hivi, alikaa bila kuachia ngoma yoyote. Na alipojua alisema kwamba mimi bwana, kipindi changu hiki hapa siwezi kuachia ngoma kwa sababu na hali ambayo sio ugonjwa jamani, mimba sio ugonjwa, ni hali ambayo mtu ambaye anatakiwa apumzike kwa muda mrefu. Pia mtoto wangu namwandalia maandalizi ya kesho na kesho kutwa, anapokuja kujifungua inakuwaje. Kwa hiyo lazima nijipe time kwanza ya kukaa na kutengeneza akili yangu, kujua nifanye nini ili maisha yangu yaweze kwenda mimi na mwanangu ambaye anatarajiwa kuja. Kwa hiyo hili swala alilifanya ndani ya mwaka mmoja na nusu, akajifungua. Mwisho wa siku akaja akaishi na mtoto wake kipindi fulani fulani mpaka alipoanza kutengemaa, yani tunazungumzia kuanza kutembea, ndipo Linah akarudi tena kwenye game. Nadhani aliporudi kwenye game tulimuona kabisa amepungua mwili wake, alishuka gauge. Si unajua tena kutoka kwenye uzazi unapungua kidogo kwenye nini mambo maana ya satoje fulani, na tumemzoea Linah anakuwa na sambwana fulani hivi huko nyuma, alafu akiwa yani mtoto fulani cute, kwa alishuka gauge. Mwisho wa siku Linah alijipanga tena upya, alifanya achia ngoma, aliachia ngoma. Mwisho wa siku alipokuja kupiga goma na Dogo Janja, tulimuona Linah alipiga kivazi fulani cheupe bwana. Ile kwa Konki Master, yani alirudisha umbo lake lile lile ambalo tulilizoea bwana. Maana alikuwa ameshona kidogo alafu kajaajaa, alafu akasema sio ache vivi. Alipiga gauni fulani cheupe, alafu gauni fulani kuangalia mpaka ndani unaona wewe sio poa. Huyu ndo Linah bwana, ni msanii bomba kabisa. Dogo Janja naye akasema mimi lazima sisteli nipite na wewe, yani lazima nikufanyie ngoma kali. Dogo Janja naye akapiga flavor fulani. Mimi kuimba siwezi jamani, ningesema niimbe hapa ningekuimbieni kidogo, maana Dogo Janja aliua humo ndani, yani alipiga laga fulani hivi ambazo wanapiga siri tuseme kina nani bwana. Mwanangu alipita vizuri sana, mimi nilienjoy nikasema huyo Dogo Janja sio mtu mzuri, maana humo ndani ameweka flavor fulani hivi ambao umembeba kabisa Linah kufanya ngoma iwe kali kali mno.
Kwa hiyo mashabiki wa Linah leo hii kaeni tayari, au kama sio leo, kesho kaeni tayari kwa sababu ya kusikiza ngoma kali sana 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 kutoka kwa Linah. Linah kipenzi kabisa cha mashabiki wengi sana Tanzania. Linah ndio msanii wa kike ambaye amekaa muda mrefu kwenye game. Nadhani unatambua, ukiacha LJD, ukija Linah, unakuja Lacey, ni wasanii ambao wameishi kwenye mziki. Kuna dem mmoja hivi amepotea, alikuitwa amefariki dunia na isi amefariki, alikuwa aitwa Maunda Zorro, ni nahisi familia ya baba yake na Banana Zorro, na yeye alifanya vizuri sana kwa ngoma zake za kubembeleza kali sana. Tunamrespect sana udada. Kwa hiyo tuseme Laipi Maunda Zorro, tunakupenda sana, ngoma zako bwana zimetugusa, yani zilikuwa ni kali sana. Ukiacha wasanii wa Kongo ambao walifanya wengi wengi wengi, lakini kuna wasanii ambao wameishi kwenye game na pia mziki wao mzuri. Kuna wasanii wa kike wachache, lakini kuna watu ambao ukiwasikiliza unaenjoy, ukiwasikiliza unafurahi kabisa. Ukimwacha Linah bwana, wewe utakuwa umekosea kabisa, sababu Linah ni msanii ambaye ameishi kwenye game tangu kipindi cha kina Barnaba, ukiacha kina Barnaba, kina Peter Msechu, huko kina Peter Msechu huko bwana, wale achia ngoma kali nao. Kina Peter, oh, si jamaa sijui yuko wapi Peter Msechu bwana. Tunakumisi sana mwanangu. Popote ulipo, sijajua uko wapi Peter Msechu. Mimi bwana nimeamua kukumbuka siku ya leo, naambia nakupa maua yako mwanangu, ulifanya ngoma kali sana na sauti yako yenye vibe kabisa na mwili wako ambao ukiongeza tema, lakini ulikuwa mwepesi kwenye game la music na ulifanya vizuri, na mimi nilifanya Dancing lazima nikuongelee leo, lazima nikupe maua yako bwana, maua yako ambayo wewe ni msanii mkali sana. Kama ume drop kwamba unaona kama ulichofanya kipo kwa Tanzania, ulichokifanya bwana kinaishi mpaka mimi nakukumbuka, maana umefanya kitu kikubwa sana kwa Tanzania, bado kinaishi, bado watu wanakipenda. Mimi nakuomba wewe shabiki yangu ambaye unanisikia time hii, ucomment hapo chini hapo useme hivi, Peter Msechu ukisikiza ngoma zako ulikuwa unahisi nini? Ni ngoma kali sana. Mimi nahisi ni msanii mmoja mkongwe, alafu anaweza sana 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 sana. Okay. Linah bwana afunguka mazito na kusema alikaa kimya, sio kwa mbaya wala kwa nini, ila ameamua tu kujipa gap muda fulani, aangalie soko la mziki linaendaje, pia angalie mziki wa sasa hivi unataka nini, pia ajipange kwa sababu mziki una mambo mengi, unahitaji maandalizi makubwa. Kwa wale walikuwa wanakaa kusoma gepu kwamba mziki unataka nini kwa sasa hivi. Mziki wa watoto wadogo wanaimba sana, ukiacha ukimwangalia kina Nandy, kina Zuchu, kuna mdemu mmoja ambaye anasapotiwa na Nandy. Oya we, sio poa, mademu wanaimba sana sana. Maana ukimwangalia huyo Zuchu ni hatari hatari sana. Kwa hiyo ilifanya Linah naye kurudi nyuma kwanza, ajipange upya, aje na programu kubwa mpya, na akasema bwana, hizi ngoma zinaachwa leo zinakuwa hatari sana. Kwa hiyo shabiki wa Linah, jipange leo kusikia ngoma kali, pata tepu yako kamili kabisa, usiibe ibe bwana, mpeni mtonyo wake bwana. Linah akashaingiza pesa, basi na wewe nenda ka download, tumia MB zako, basi tafuta ngoma kali ya labda tafuta CD kamili bwana. Linah, mimi nakuchangia 50,000 hii, nipatie CD kwa kuonyesha upendo, kuonyesha na kupenda kabisa. Yes, mimi to Thousand King Simba nyikani, mzee kungata na kupoleza, mzee wa vyede kabisa, handsome boy sana matunzo, sila masemeni, sila mapenzi bwana. Mimi sisemi chochote, nasema na wewe ambao unanipenda. Nasemaje, ni siku njema ambayo ipo vebe kabisa, ipo vyede kabisa, ipo lighter. Mimi nasemaje bwana, namba yangu ya simu ya WhatsApp kwa ajili ya kutuma comment zozote, basi andika pale 0685 158, inakuwa vyede kabisa na lighter. Mimi nakupenda sana washabiki yangu, nasema siku njema na chao.